Yes, ebana, siku ya tarehe 14, yani jana Jumamosi, ilikuwa ni siku ya Konde Gang album rasmi. Album ya Harmonize inatoka ijulikanayo kama AFROEAST. Yes, ni ngoma ama album ambayo Harmonize ameamua kutoa tokea aanze career ya mziki wake. Hajawahi kutoa album, so hii ndiyo album yake ya kwanza na ina ngoma takriban 18 hivi kama sikosei. Yes, na jana ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa album hiyo ambayo aliizindua pale Mlimani City, na watu maarufu na wenye wadhifa zao walifika pale kushuhudia uzinduzi rasmi wa album mpya ya Konde Gang ya mtu mzima Harmonize, of course. Kiukweli maandalizi yalikuwa ni mazuri sana, maandalizi yalikuwa ni mazuri na walijipanga hawa majamaa Harmonize pamoja na kundi lake, walijipanga kuhakikisha shughuli ya jana inaenda sawa sawia na ilikuwa vizuri haswa. Sasa leo, siku ya leo, kupitia ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa bosi wake zamani Diamond Platnumz amepost picha ya covers ya nyimbo ama album nzima ya Konde Boy katika ukurasa wake wa Instagram, na akawajulisha raia kwamba bwana, album ya Konde Boy imetoka sasa hivi, nendeni mkaidownload na kuishare kwa watu, mkaishare kwa watu na msupport kwa kuisikiliza, kushare na kudownload ili mwanetu apate kiasi cha ama album yake ifike mjini kwa namna moja ama fulani. Sasa kitendo hiko kimezua gumzo sana, wengine wakimponda Diamond Platnumz wakisema kwamba jamaa ameweka picha hiyo ili mradi tu yani kumsanifu Harmonize ama kujigamba. So unajua wanazengo bwana, anaongea hili, kila mtu anaongea lile, kila mtu anaongea hili, na watu wakitaka kuongea bwana watu wanaongea tu, lakini kuna wapo watu ambao wamemsifia kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz ameamua kuposti kazi ya mdogo wake ama mdogo wake tunaweza kusema aliyekuwa yuko chini yake kipindi hicho cha WCB, na amefanya vizuri na ngoma. Nimebahatika kusikiliza ngoma baadhi ambazo Harmonize kiukweli amejitahidi kwenye hii AFROEAST, lakini maswali yakawa mengi, kwa nini hajaamua kushirikisha wasanii kutokea Bongo. Amewashirikisha wasanii kama wawili, nimemwona Lady Jaydee na nimemwona Mr Blue. Yes, hiyo tu kutokea Bongo. Sijajua kwa nini hajawashirikisha wasanii wengi kutoka Bongo. I don't know what's that. Drop your comment hapo chini, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.